Ijulikane, ijulikane, ewe Mungu umerudi tena.
Mtumishi wa Mungu Mfalme Zumaridi.
Haya kanisa pale mwana mfalme Zumaridi. Sema amina bwana mfalme. Sasa wale wanaopinga kwamba Zumaridi sio Mungu wafanye ishara yoyote. Mungu gani asiyekuwa na ishara yoyote utamwaminije kama ni Mungu? Onyesha ishara yoyote ile tuone. Na kama utashindwa, njoo kwa Zumaridi, shuka tu. Shuka tu pale. Mungu hata kipindi cha zamani Mungu alionyesha ishara kupitia watumishi wake waliomwamini aliyowatuma, na akasema na ishara hizi ziambatane na waaminio. Sasa leo hawajui hawana cha ishara. Mtu labda akifilisika hiyo ni ishara. Ishara kufilisika. Hizo ndio ishara hizo, ishara. Tamka jambo litokee. Tamka kama kwa una Mungu, una nguvu ya Mungu ndani yako. Mungu Baba aliyeziumba mbingu na nchi amekutuma. Tamka. Tamka lolote lile litokee kanisani kwako. Na lisipotokea huna Mungu. Huna Mungu, Mungu hayupo. Shuka chini ya Mfalme Zumaridi Magaka Bwana. Sema amina Bwana Mfalme Zumaridi. Ninajiamini asilimia zote Mungu amenituma. Amenituma na amenitokea. Tena nikiwa bado mtoto mdogo. Leo na miaka 36 na ndiko naenda kuelekea sasa. Dunia yote, wanadamu wote, weupe kwa weusi watanitambua. Wataijua kweli ya Mungu iliyo ndani yangu. Sema Bwana, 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 Bwana. Wataitambua kweli ya Mungu iliyoko ndani yangu, maana haijifichi. Mtamtambua kwa matendo na ishara. Sasa tutamtambua kama ni Mungu wa kweli, ni Mungu wa kweli. Ya ishara. Utanitambua kwa kibinadamu, hautanitambua. Kwa kunitazama hivi unaweza kuona msistadu tu. Hauwezi ukanitambua kwa kuniangalia. Kwa kuangalia tu nilivyo, huwezi ukatambua kama na Mungu ndani yangu. Angalia ishara, matendo. Watu wanakuja na matatizo, wanafunguliwa, ishara zinaendelea. Sema amina Bwana Mfalme Zumaridi. Ishara zinaendelea. Watu wanakuja na mizigo inatoweka. Kama baba alikuja na shavu liko huyu hapo. Sasa hivi angalia sasa hivi, hebu uone kama shavu una mdomo. Amehangaika ndani ya mwezi mzima, ameng'oa jino. Baada ya kung'oa jino, jino huku akaoza, yani nani? Likavimba huku likaoza kabisa. Kwa hiyo usaha unatokea kwenye sikio. Hivi hapo. Usaha unatokea sikio unatokea huku kwenye pua, usaha ndani. Kwa maana usaha ungeteremka tu kuja huku, angeoza huku. Ndio maana ndani angeoza ndani kwa ndani. Usaha unatokea huku. Unapita mpaka kwenye masikio huku, usaha. Kwa limejaa hivi. Halina cha mdomo wala hata chochote, yani hapa hakuna chochote kile hapa limejaa hivyo. Watumishi wa Mungu, siku ya kwanza tume nini jamani, baba hata kuongea wewe. Jino, jino. Sasa anacheka. Unaona Mungu wa Zumaridi? Watu wengine wanakufaga. Wanakufaga kinywa kinavimba. Kinavimba kama ana mauti inamkuta. Ndio maana huyo asingekuja kwa Zumaridi alikuwa anakufa. Mauti ingempitia ramani huko soko. Lakini angalia Mungu wa Zumaridi alivyo ajabu.
Alitoa likatoka likapasuka uchungu, yaani kwa kweli huyu Mungu sio wa mchezo. Yale maji ambayo tulimpa maji akatumia ya maji baba. Haya maji yana nguvu. Nenda kanywe. Mdomo utatoka utakuja na itapasuka. Hiyo kama uongee mwenyewe. Ndio kusema baba anatunga tena ongezana machungu.
Haleluya, mtumishi wa Bwana. Na kweli nilikuja hapa nina mzigo mkubwa sana ambao peke yangu nisingeweza. Nilipofika hapa ilikuwa Jumanne, nikaandikishwa, nikaenda kwenye kusomewa ramani, baadaye nikaenda kwenye maombi. Kwanza nilipoingia kwenye maombi, nilichokiona ni kikubwa sana katika maisha yangu. Nilimkuta baba amekaa katika meza ya kule ofisini, amekanda meza yote. Nikashtuka kwamba nimeingia wapi tena? Huyu mtu gani? Kwa sababu tayari nilikuwa nimeshaingia, na walipoanza kunijenga watumishi wawili ambao walikuwemo, nikavumilia. Lakini hapo hapo wakati na tafakari, nilipokuja kuinua macho yangu kumwangalia baba, nikakuta ana umbile tena kama tunalomwona hapa. Nikasema, amekuweje tena huyu? Namshukuru Mungu sana kwa yale aliyonionyesha katika maisha yangu, na ninajua kuyaona haya ni msingi wa kusimama katika haki. Baadaye tuliporudi nyumbani, niliendelea kujisikia maumivu sana. Na kweli watumishi katika haki, ukiona sura ambayo nilikuwa nayo haikutamanika, kwa sababu shavu lote lilivimba kiasi kwamba kinywa hakikuweza hata kutanuka kidogo. Nilichokuwa nakifanya ni kupushi usaha, kusukuma kwa kwenda ndani. Unaposukuma ule usaha unakuja sikioni, unausikia kabisa cha, mpaka unakuja kuziba kwenye koo ndani. Ukihangaika kusukuma tena, kupushi kama tunapopushi makamasi, unasikia usaha umekuwa mzito sana, unaanza kupiga kwenye uso ili usaha urudi tena huku. Kwa hiyo njia ilikuwa kwamba nikipushi, nikipata kanafasi, usaha unatokea pale jino nilipotolewa. Kwa hiyo tena huku kinywa hakitanuki, ina maana ni kumeza usaha. Nimehangaika sana mpaka ikafikia sasa nikaanza kutamani kwamba ni heri ningeondoka tu nikafa, kwa sababu tayari na dalili nilishaanza kuziona nikiwa niko kwenye jeneza, huku mwili wote nauona kabisa unapukutika. Sasa kuna siku, nafikiri ilikuwa siku kama ya leo, nikaja hapa kwenye ibada kusikiliza. Niliporudi nyumbani, mtoto wa dada yangu anaitwa Felista, nilipokaa tu kwenye makochi nikasikia maumivu yameanza, yametanda kote. Kwa hiyo nikawa ni mtu wa kupitisha tu mkono masaa yote ili nipate nafuu, lakini nafuu haikuwepo. Mtoto wa dadangu akaniuliza, mjomba, vipi, maumivu yameanza? Nikamwambia, mwanangu, maumivu yameanza tena. Akasema, ngoja niyachukue maji haya yaliyoombewa na baba. Kweli mtoto akayachukua yale maji, akaanza kuyaombea, kuita, kumuita baba, kumuita baba. Alichokiona kwa muda huo hakuniambia mimi kama mjomba kuna kitu hiki nilichokiona. Akanipa yale maji nikanywa. Akanambia, mjomba, utaweza kuingia kwenye maombi?
Nikamwambia hakika hata kama nikiingia kwenye maombi sidhani niache humu humu mjomba, nitaomba kadiri ya uwezo nitakapofikia. Mjomba akaingia kwenye maombi kwenye chumba cha maombi kingine. Wakati anafungua ule mlango kwa ajili ya kutoka nje, nikachukua kioo kujiangalia uvimbe. Nilipojiangalia uvimbe nikakuta ule uvimbe umegawanyika mara tatu, pametuna hapa na hapa na hapa. Nikasema hii sasa nimekweje tena? Bado nafikiria. Nikasema ngoja nipushi tena, bado sijalifikia shavu, nikasikia usaha umeanza kushuka mwingi kwa nje hapa. Wakati bado sijaanywa yale maji, nilipushi kwa nguvu kiasi kwamba kama pangelikuwa na tundu usaha ungetoka, lakini nilipoyanywa yale maji tundu likapatikana kiasi kwamba hiki kidole kidogo nikawa napitisha. Kidole kidogo kilikuwa kinazama, nilikuta tundu pana kweli, lakini kwa wakati ule kidole kikiingia tundu lile haliumi. Nikasema jamani, hili tundu yani ni mzunguko wote ninapoonyesha humu pana tundu mzunguko wote, ninapoingiza yani nasukuma usaha.
Nimeshapona tayari muonekane ila tundu. Jamani, nimeshaziba kuziba. Nimemaliza haja yake ikatoa uchafu nikaziba.
Mtoto yule sasa alipoingia kwenye maombi, si kawaida yake kila siku akiingia kwenye maombi arudi tena kuja kuniona. Alipomaliza yale maombi akarudi kwenye chumba changu kwamba mjomba, unaendeleje? Nikamwambia hebu angalia anko, mbona hamna tena uvimbe? Ndo akaanza kunipa habari sasa njema alizoziona kwenye yale maji. Nikasema Mungu Baba, asante kwa kuniokoa, hakika nitakutumikia, sitakuacha kamwe. Nikasema Mungu, sasa huu saa utaendelea kutoka au umeisha? Kuna sauti ndani ya nafsi yangu ikawa inaambia usaa umekata, lakini imani yangu ikawa tu, kwa sababu nilishazoea kuona kila masaa mimi ni mtu wa usaha. Ikabidi nilikuwaga naingiaga humu na sweta, ile sweta nikalitandika kitandani ili usaha uvujie pale. Hakika usaha haukutoka. Na nilipokuwa niko kwenye usingizi, basi nilichokiona ni kikubwa sana. Hakika hapa Mungu yupo na ni Mungu wa kweli. Nilichokiona kwenye usingizi, nikiwa natembea na familia yangu, sijui tunaelekea sehemu ambako kama vile ni ugenini. Nilijikuta tuko kwenye mabanda makubwa, mabanda mawili, na yale mabanda yamejaa cherehani, na kwenye mabanda mule kuna mzungu anashona, lakini mabanda makubwa, hata hili kanisa ni dogo, lakini kuna mzungu
Nashona. Nashona mavazi.
anashona mavazi, na waliomo ni watoto wadogo wenye kimo cha miaka 10 au 12, wamejaa lile banda moja. Mabanda yale yalikuwa mabanda mawili. Nilipopita lile banda la kwanza kufikia banda la pili, nikakuta maaskari wanamhoji aliyemkaribisha yule mzungu kwamba kwa nini ameingieje. Sasa nilipovuka lile banda la mwisho ambalo ni la pili, nikakuta kimlima fulani, lakini kwa juu kuna bustani nzuri sana, na ile bustani imemwagwa mbegu zile za parachichi zimemwaga na zimeanza kuchipuka kuota. Sasa wakati nafika karibu, ni bustani kubwa karibia heka mbili. Nilipofika katikati ya ile bustani, Nikakuta baba yupo katikati ya ile bustani, akaniambia, mwanangu, piga magoti. Nikapiga magoti. Wakati napiga magoti nikiwa nimevaa shati, nikajikuta mgongoni niko kifua wazi. Baba akachukua shuka akanifunika, akaniambia, tembea mwanangu. Nikajikuta tena kiatu nilichokivaa kimoja kimekatika. Akaniuliza, utakishona au unatembea hivyo hivyo?
Mafunuo hayo. Zumaridi.
Nikamwambia, baba, upendavyo naweza nikafanya upendavyo. Akaniambia, chuchumaa tena, muombe Mungu. Wakati nilipochuchumaa kumuomba Mungu, shuka tena ambayo alinifunika mgongoni ikashuka tena kwa mara nyingine. Baba akaishika ile shuka akanifunika kabisa kichwa kizima, akaniacha uso tu.
Wazi na utu.
Akaniambia kwamba mapito uliyoyapitia, je, yanakujutisha? Mawazo yangu yakanituma hapo hapo, yawezekana ananiuliza swali, ule uvimbe bado unauma? Nikasema, baba, sijisikii maumivu yoyote yale. Baba akatema mate katika kiganja chake akanipaka kwenye ule uvimbe ambao niliokuwa nao. Aliponipaka nikajisikia kama nimepitishiwa barafu. Ndipo nikashtuka sasa katika usingizi. Nilipokuja kushtuka, lile barafu ambalo nililihisi nikalikuta lipo kwenye shavu langu, yani pabaridi kabisa. Nikawa na furaha ya ajabu. Niko sasa kwenye, nimeshaamka, nikawa na furaha ya ajabu kwenye kitanda. Nikanyanyuka kitandani, nikaenda kwenye kochi, nikakaa. Nikamwita, asante baba kwa kuniokoa. Barafu hili nimeliota na leo nalishika, naliona hakika nimekuwa katika hali ya salama. Asubuhi naamka, yale yale niliyoyaona, mtoto wangu ambaye ni mjomba wangu Felista anakuja naye kuniambia ameonyeshwa vile vile. Watumishi na wasihi tusimame katika kweli ya Zumaridi.
Amen.
Anatupenda sana, hakika anatupenda sana.
Ulikuja juma ngapi?
Nilikuja Jumanne,
Umepona juma ngapi Jumaa?
Ijumaa,
Unaona? Na ulikaa siku ngapi na ugonjwa?
nilikaa wiki 4.
Mwezi.
Nimehangaika sana, nimeteseka. Hakika tumuite Mungu wa Zumaridi, atatusaidia.
Jamani, watumishi wa Baba, tumwiteni Mungu, wa Zumaridi ni Mungu. Mtumikie huyu Mungu. Au utamtumikia Mungu nani sasa? Usipomtumikia Mungu kama huyu, alikuwa amevimba, amejaa hapa mpaka unaogopa. Kumbe alipoingia kwenye ofisi huko akaniambia, Mungu wangu. Meza nzima nimeenea pale. Jamani, haya mambo ni makubwa, watumishi wa Baba. Wewe uliye nabii, wewe uliye mtume, wewe uliye mnani, wewe uliye kanisa, mshikeni sana Mungu wa Zumaridi. Yote haya ambayo yanaongea mahali hapa yatatuhukumu tusiposimama na kushika kweli hii. Shuhuda hizi zitatuingiza hukumuni, jehanamu. Hizi shuhuda tutasema mbele za Mungu. Tukiondoka ndani ya mwili tunatulishinda kusimama. Tutamwambia nini Mungu wakati shuhuda zote zimesema tunasikiliza na tukashangaa, tukasema Zumaridi ni Mungu. Tutamwambia nini Mungu? Hivi ni vifungo kwetu. Kupitia shuhuda kama hizi tusimameni. Mungu sasa ana haja na dunia. Ukiona anateseka yeye hivi, akiteseka huyu baba jinsi alivyoteseka, maana duniani kuna watu na mateso makubwa mazito ambao Mungu anahitaji akawafungue kupitia wewe na mimi. Hakuna Mungu kama
Mtazamaji wa Star TV, usikose kuangalia kipindi cha ibada iliyojaa shuhuda, maombezi, utabiri kutoka kwa Mfalme Zumaridi kupitia Star TV kila siku ya Jumapili kuanzia saa 12:30 jioni hadi saa 1 kamili usiku. Pia unakaribishwa kuhudhuria ibada siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0658543165, 0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.